Nchi ya Kenya kwa jumla. Leo tuna baadhi ya taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya maskwota, upigaji kura na pia usajili wa kura. Na swala hili la upigaji kura linawahusu wale ambao wanaoishi na ulemavu. Ndiposa na kuomba uketi papo hapo ujue ni yapi IEBC imeandaa kuhusiana na wale wanaoishi na ulemavu humu nchini. Jina langu ni Kaindo Stefano, anayekupa taarifa hizi kwa lugha ya ishara si mwingine ni Felix Otieno. Haya basi, tuanze na taarifa zinazoendana na masuala ya uskwota na umiliki wa ardhi katika kaunti ya Mombasa. Na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ameagiza wakazi wa Likoni na Jomvu Misifuni kutolipa kodi za ardhi na viwanja hadi mwaka wa 2022. Akizungumza kwenye hafla ya utoaji wa hati miliki eneo bunge la Misifuni ama ukipenda eneo bunge la Jomvu kaunti ya Mombasa, Joho ameomba wakazi waliopokea vyeti hivyo kusamehewa madeni yao na kuanza upya mwaka wa 2022. Hafla hiyo iliandaliwa na mbunge wa Jomvu Badi Twalib ambaye amehudhuriwa na pia iliweza kuhudhuriwa na katibu msimamizi wa masuala ya ardhi Bwana Charles Hinga na wabunge mbalimbali wakiwemo mbunge wa Mvita Badi Twalib pamoja na mbunge wa Likoni Mishi Mboko.
Siku mboga katana mbili.
Amesema watu wamepewa cheti tarehe ya leo na wasilipe ile ya zamani. Na mimi napeana amri hawa watu kama vile Badi alivyosema, wataanza kulipa Januari 2022. Tumeelewana? And that should be the practice. Hawa watu ni wanyonge, time ni ngumu, na hii imekuwa shida, and it should not only be here. Pahali tunapeana cheti cha shamba ama title deed kama vile tunapeana Likoni, wale pia waambiwe gavana ametoa amri, hawalipi yale ya nyuma ya mwaka huu, wataanza kulipa Januari 2022.
Kakaa katika hali ya uchochole. Msiuze ardhi mukakaa kwenye hali ambayo sio. Na siku hizi mambo yambadilika. We ni mzee, ni mzee kabisa, lakini kwa vile nyele watia chokaa, ukipata mtoto mdogo badala kuitwa mzee, ukiona yukuita babe, na wewe ndio mzee, inkuwa pesa ushauza wa mwaya hapo. Tafadhalini musimwae, haya ni maisha ya watoto wenu. Kwa hivyo leo mimi nimesimama hapa kusema kuwa mimi namshukuru Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwa kuona kuwa katika Big Four agenda mambo haya yanaanza kuonekana katika sehemu yetu. Na mimi nawapa habari njema hapa Kitui leo tuko hapa twatoa ardhi hizi. Kusema kweli, Gavana Joho hakuzaliwa tangu uhuru ulipoanza. Ni kweli ama si kweli? Kusema kweli, Badi Twalib hakuzaliwa kabla uhuru ulipoanza. Ni kweli ama si kweli? Ni kumaanisha tangu uhuru walikuwa wengi na walipita wengi, lakini ni wakati wa Badi Twalib na Gavana Joho ndio watu wa Kitui wameweza kukombolewa katika mambo ya title deed wakati huu.
Mtazamaji, ni afueni kwa wale ambao wanamiliki ardhi ya mavyumba vya kukodisha katika kaunti ya Mombasa. Naomba nirekebishe kidogo. Badi Twalib ni mbunge wa Jomvu, naye mbunge wa Mvita akiwa ni Abdulswamad Sharif Nassir. Tunaomba radhi kwa kosa hilo.